Allahu akbar. Kwanza nimpongeze, amefanya jambo zuri kabisa kuwahimiza watu kufanya kazi. Watu lazima wakazi, acha kulalamika lalamika. Kila siku wewe umekuwa mtu wa kulalamika lalamika, na mtu ambaye kazi yake ni kulalamika lalamika, huyo mtu muogope, anakuwa ni mtu mbaya. Lazima upambane. Wewe waone wakina mama wanapona yale mama yanaita nini, kokoto. Sasa unakuta mtu mwanaume, wewe umekaa tu unasubiri kuungiwa. Wale ungie huku niungie. Pambana. Juzi nimemwona mwanaume mmoja anaendesha yale magari ya semi trailer yale. Anakwenda Msumbiji. Wewe mwanaume upo. Watu lazima wapambane, pambana, kaza. Mwanaume ni kukaza, yani mtu lazima ukaze. Swala hilo mimi nampongeza kuhamasisha watu wakapambane, lakini pia tafuta mipango. Kama hauna mipango, kaa na vizuri na watu. Kuna watu wana mipango watakuunganisha katika mipango, lakini kuna watu wanakataliwa kupewa mipango, hasa ndugu. Wengine sisi hatuwapi mipango kwa sababu nyie tukiwapa mipango kazi yenu ni kuwagombanisha watu, ni kuwafarakanisha watu. Ukiwekwa sehemu unataka uwe juu, umzidi yule aliyekuleta. Hii ndio tabia ya watu wengi wanashindwa kupata connection. Connection zipo shekhe, kazi zipo. Eti mtu ana akili yake anasimama, wewe umetuambia tutafute kazi. Nimemwona mtu mmoja anaambia, wewe unatuambia sisi tufanye kazi, utuambie tukafanye kazi gani? Huyu vipi? Yaani unamuuliza mwanaume mwenzako akuelekeze kazi ya kufanya. Acha hizo bwana. Sio nani nimeona. Tuoneshe kazi ya kufanya. Hapana, tafuta kazi, tafuta uoneshe kazi ya kufanya tena. Mtihani huu. Pambana mtoto wa kike, pambana. Na ukiwa tayari kupambana, ukisema mimi napambana, natafuta riziki yangu ya halali, natengeneza maisha yangu, maisha yaliyokuwa ni mazuri sana, natengenezea watoto wangu, natengeneza uchumi wangu, natengeneza jina langu, natengeneza ni biashara yangu, natengeneza mtaji wangu, natengeneza riziki yangu, naitengeneza sehemu yangu ya biashara, naitengeneza nyota yangu, najitengeneza mimi kama mimi, ili baadaye isije kuwa maisha yangu yakawa shida, maisha ya kuombaomba. Ziba masikio yako, ziba na uzibe macho yako, usiangalie mbele wala usiangalie nyuma, usisikie kulia, usisikie kushoto, usisikie neno la mtu yoyote. Fanya vile akili yako inavyokutaka, fanya vile akili yako. Maadamu mkosei Mungu hata nyoka kuwa naye.
Lakini moja kati ya swala ambalo watu wanazungumza ni namna ambavyo yeye ameongea.
Mtafika huko, mtafika. Watu wapambane, pambana, ziba masikio, utaitwa kila jina wewe. Utaitwa mchawi, utaitwa mwanga, utaitwa Freemason, utaitwa Illuminati, utaitwa hivi, utaitwa kadha, utaitwa mkata, utaitwa kila majina shekhe, utaitwa kila lengo la makusudio watu waukatishe tamaa. Pambana mwana mama, mwana baba, pambana. Ila mimi nimechukizwa na yale matusi, hasa mnyonge mnyongeni haki yake. Ujue watu wengi sana huwa wanaangalia. Unajua mtu mbaya unaweza ukamfanyia wema miaka 100 akaja kusahau fadhila ulizomfanyia ndani ya siku moja. Huyu ni mtu mbaya sana. Hata katika wanawake, mwanamke ni yule mbaya ambaye uliishi naye, alafu baada ya kumwacha akaenda kukutangazia, kukuchalazia mbaya. Huyo mwanamke ni mbaya sana. Mpaka wanaume wapo hivyo. Kwa hiyo ufikishaji ni mzuri, lakini kakosea kwenye matusi. Na kama kwenye kukosea basi ameteleza. Ameteleza. Nahisi kwamba ataomba radhi. Matusi yale usitukane.
Alivyotoka watu wanakuambia kwamba tukania wazazi wetu kisa yeye kajipata.
Matusi ni mabaya, sababu wanaowatukania ndio wamemsupport. Ila sasa tusiangalie matusi. Hebu tuangalie katika ushauri wa kupambana. Hata ukiwa una rafiki yako anaangalia angalia sana makosa, huyo sio rafiki, mwachane naye. Yaani hata mtu ukiona mtu anakusema, mtu huyu hajawahi kusema jambo zuri, huyo mtu bwana ni mtu mbaya. Hata ukisikia mimi mtu yote ananisema, lakini mtu huyu aliyewahi kusimama pahala kanisemea vizuri, huyo maneno anayosema ya ukweli, na umpongeze, nami nitachukua ushauri wake, na mimi nitachukua nasaha zangu. Lakini ukiniandika mtandaoni, yule bwana yule mchawi mshirikina, Wewe utajua ni hasad. Hasad itakuua wewe. Roho mbaya itakuwa, hasad linaungua ujue. Kwa nini linaungua? Unajua maana ya hasad? Hasad ni lile jitu ambalo linatamania zuri lilokuwa nalo wewe likuondokee. Kwa nini Sharif Firdaus anakutana na viongozi wa serikali? Yule mtoto ana nini? Si kuna watu wazima, kuna mashehe wakubwa wanajua kusoma Qur'ani kabisa. Yule Mnyamwezi fatha zenyewe herufi anazikatakata. Nani yule na masikio yake yule? Yule toto lile linafanya nini? Mtu aliyepandishwa na Mungu shekhe hawezi kumshusha. Kila zama na watu wake. Walipita watu wanafanya kazi kama mimi, lakini sasa hivi bwana Allah kamtanguliza Sheikh Sharif Firdaus. Na ukitaka unyanyuke, wanyanyue waliokuwa chini. Ya, si kila neno hunenwa wala si kila neno husemwa. Hapo bwana Diamond kaka yangu kakosea, kakosea kabisa kwenye swala la kuambia watu bwana matusi, kakosea hapa. Si tumemsame na vijana wenzangu tumsame, tusiangalie kosa. Tukiangalia kosa tutaacha ushauri wa umuhimu kabisa wa kupambana, kufanya kazi, wa kukaza,
Wana baadhi ya mashehe wanakuambia kwamba wewe unawaambia wenzio wafanye kazi, unawatukana, unawatukania wazazi wao, lakini wewe kazi yako ni mziki haramu, unakatika viuno.
alafu waoneshe kazi yako. Muziki au wanaokuambia muziki na wao wanasikiliza muziki. Nataka nikwambie tusidanganyane. Hamna mtu ambaye asikilize muziki hapa. Tuambizane ukweli hapa. Hao wanakuambia sijui muziki shekhe tunasikiliza. Wewe hapo umekaa, si umekuja kwangu pale umekuta miguu ya boda boda pale. Takriban boda boda zote wamefunga muziki. Wote muziki shekhe tunasikiliza. Na muziki ni katika sehemu ya kujitafutia riziki. Hawa wanakuambia muziki sijui mambo wanatetea muziki. Hawa wote ni wachezaji muziki wakubwa tena waimbaji. Kuna video moja pia ina trend. Nimeona ilikuwa sio Zanzibar ile, umeona watoto wanakata viuno. Tafuta utaiona, imetumiwa mimi. Watoto wanakata viuno wanacheza kabisa.
Wanakwambia Diamond atatoka njia haramu naye.
Allah Mwenyezi Mungu anajua. Hawa watu wazanie kheri.
Ommy Dimpoz aonyeshe ofisi yake, sio aambie watu wafanye kazi ofisi yake haijulikani, yeye anafanya kazi gani?
Shekhe, si kila mmoja anakuambia umuoneshe mbuzi wako anataka amuone kwa kheri. Mwingine anamtafuta mbuzi wako anayekupa maziwa ili ayakate hayo maziwa ya stoki. Kuna vitu huwezi kuviweka public. Yaani mimi nikuonyeshe njia zangu za kutafuta riski. Si kila mtu anayekuuliza unafanya kazi gani anataka naye ajifunze kupitia kwako. Wengine wanatafuta unafanya kazi gani waweze kukuroga. Ndio maana shekhe, huko na duka lako, biashara unayoiuza, unakuta kijana mwenzako amenunua kwa mwenzako, wako hawezi kuja kukuungisha. Unauza simu lakini mtu aje kununua na anajifanya kwamba anakupenda, na unaposti status biashara zako, lakini mtu anatizama status yako alafu kisha anaondoka na kupotezea.
Ondoka.
Kwa hiyo tujitahidi sana. Ushauri wa Diamond uko vizuri, lakini na hao wanaosema kwamba amesema vibaya tumsamee, tuangalie ushauri wake. Tupambane, tupambane mpaka tuhakikishe kwamba kinaeleweka.
Kwa Diamond ombe msamaha.
Aombe msamaha, watu watamsamehe. Akiomba msamaha sasa hadharani, kwa sababu ile video ametoa hadharani, itapendeza.
Bwana Tanzania nilikuwa namaanisha hivi, lakini kwa hapo nisamehe.
Unajua ujana, sisi si ujana. Acha kutangaza mafanikio yako, usitangaze maisha yako. Mimi binafsi sijaweka maisha yangu mtandaoni. Siwezi nikwambia mimi nina wake wangapi, nina watoto wangapi. Ndio maana kila siku ukiniuliza nakwambia mimi naoa nikifikisha miaka 75. Hayo mimi nikwambie mimi nitaoa na miaka kadhaa, wewe nani kwangu? Wewe na nini yangu? Nikwambie mimi na watoto wangapi ili ukawalipie school fees? Acha kuonyesha maisha yako mtandaoni. Muziki kama muziki ni sehemu ya kutafuta riziki. Hawa ni kuwalingania kwa mawazo yaliyokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu awajalie siku moja hizi sauti zao wanazotumia katika muziki wazitumie kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hao tunaowalaani bwana kadha wa kadha, hawa sisi ndio wanaotusaidia. Na nyinyi mnawaombea laana, hawa wakilalika sisi tuwasaidia na nani? Mungu sawa atawaleta wengine, lakini hawa pia wana nafasi yao.
Watu wanaambia msije mkaongea hivyo, msiku mkiumwa, msije mkaja mitandaoni mkatulia shida, hatutawasaidia.
Mwenyezi Mungu awanusurie na mitihani.
Bwana, naona nataka kuzima tupige hapo tusije kazi tuzimia. Bwana Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, moja kati ya mashehe ambao una heshima kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania.
Umeshafanya mengi kwa dua zako, umeshawasaidia wengi kwa dua zako.